Sasa je, Qur'ani nayo ni dawa kweli kwa maradhi? Na ni dawa kwa maradhi aina gani? Maradhi haya ya ujinga, ya upotevu, au maradhi haya yenyewe haya ya kuumwa hasa? Ulama wamesema ni maradhi yote aina mbili. Qur'ani ni maradhi ya ujinga. Angalia ujinga ulivyokuwa unakuja kupigwa vita mpaka imekuwa ni maradhi, na ujinga ni maradhi. Naam, inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Mwenyezi Mungu anamwambia mmoja katika mitume wako na kukinga usije ukawa miongoni mwa watu wajinga, mughafalin, wasiokuwa na akili. Jua siku moja alikuwa anapita mitaani anasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wakamuuliza jua unashukuru kwa nini? Akasema nashukuru ngamia wangu kapotea. Kwa nini useme inna lillah? Akasema kwa sababu ningekuwa juu ya mgongo wake tungepotea wote, ndio maana na basi jua alikuwa anaonekana kwa watu kichekesho kwa sababu akili hamna. Sasa usiwe kama jua, tumia na akili yako na ikinge. Sasa Qur'ani imekuja kukuonyesha basira. Yeyote anasema hakuna Mungu ulimwenguni, akili yake iko wapi? Kaipeleka wapi akili yake? Kwa sababu kasoma sana. Unaona nyinyi mnainama mnainuka tu, mnasali mnapata nini? Yeye anajiona hodari. Kwa sababu gani? Ana ma PhD. Hakuna Mungu, kila kitu nature tu katika ulimwengu. Sio akili yako inatakiwa ifunuke kwa Qur'an. Kwa hiyo ugonjwa wa maradhi ya akili Qur'an inaponya. Ugonjwa wa kuingia katika kiza Qur'an inaponya. Qur'an inaponya. Kwa hiyo ugonjwa hata wa homa na maradhi mengine yoyote Qur'an pia inaponya. Inatakiwa uamini tu kama ni dawa Qur'an, na itakuwa dawa. Ni ushahidi wake wa hayo. Sayyidina Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu siku moja anasema ba'athana Rasulullah fi sariyati, Mtume alitutuma watu kama 30 hivi tuko pamoja, akatutuma kwenda katika sehemu kwa haja. Tukafika sehemu kawa tumezidiwa njaa, fanazalna inda qaumin min al-arab, tukashuka katika sehemu kuna watu, jamii ya watu katika Waarabu. Tukawaomba, aradna an yastadifuna, tukawaomba jamani, tupeni chakula. Hali ngumu, unajua mpita njia iko mbali na nyumbani kwake, kiu imemzonga, njaa, njaa mwanamume pata mtu njaa mpaka hawezi kwenda, basi unaomba hasa jamani, kinywaji nini. Na wale watu walikuwa nyoyo zao kavu, wallahi walikataa kuwapa chochote. Na Uislamu ulijua upande huu sana, ikawa ikramu dhaif ni moja katika alama za imani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Mwenyezi Mungu mtume wake akataka kuonyesha kwamba ikramu dhaif ni moja katika alama za kuonyesha mtu ana imani, kule kumkaribisha mgeni tu nyumbani kwake, kwamba ikiwa mmoja wenu anamwamini Mungu na mtume wake na siku ya mwisho, amkirimu mgeni wake, amuite, amchukue, amlishe, ampe anachokihitaji, kwa sababu amekatikiwa yule. Ikramu dhaif. Tena Qur'ani ikatuonyesha arwaul amthila, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun qala salama qaumun munkarun faragha ila ahli. Qur'an inasema akaenda khufia, walipokuja wakampa salamu, walikuwa malaika, assalamu alaikum, qala salamun qaumun munkarun, amani iwe juu yenu watu msiojulikana, sikutambueni mnatoka wapi. Lakini katika kuwapa watu udhaifu, ugeni, haihitajiki ujue kwamba huyu anatoka Makunduchi wala huyu anatoka Magomeni au huyu anatoka Chukwani au huyu anatoka Dar es Salaam. Yoyote ambaye ni mgeni unatakiwa kumpa ugeni wako, kwa sababu amekatikiwa na naomba. Lisaili haqqun wa in jaa ala faras, na mwenye kuomba ana haki ya kupewa japo amekuja amepanda benzi. Huwezi kumwona wewe umeshuka kwenye gari kubwa kama ile alafu unaniomba, unajua shida yake iko vipi? Basi mpe. Wa amma saila fala tanhar. Basi huu ndo haki ya dhiafa, upate kuwa na imani ya hali ya juu kwa kupokea wageni. Lakini leo kama hatujapata wageni majumbani, ndo tunashukuru hasa, tunasema ya Rabbi, asije akapita Ramadhani hii hali mbaya. Saidina Ibrahim akisema ya Rabbi la utiqu fawqa thalathati ayyam, zikipita siku tatu nasema ya Rabbi, siku tatu hajapita mgeni, siwezi kuvumilia zaidi ya siku tatu, niletee wageni. Ndo akapelekewa wageni wale. Faragha ila ahlihi, akenda zake kwa watu wake kwa siri, kwa maana kwamba akija mgeni nyumbani kwako usimuulize wakati wa kula, unataka chakula gani? Atakwambia alhamdulillah mastur, nimeshiba, kwa sababu wana utu na haya. Tutumia kinywaji gani? We mletee tu.
Usisikie mletee tu ukamletea chochote kile hata cha haramu, hapana. Mletee kile ambacho ni kizuri, watu wanakula, atakula. Ragha fajaa biijlin samin, akaja na ndama aliyenona, yani mchagulie kile kilichonona mgeni. Akachinja akamletea tena, hakuwakalifisha kwamba sasa qumu ila almaida, hiyo meza hapo, simameni mwende. La, anasema faqarrabahu ilayhim, tena akawapelekea mpaka mbele yao, kwa maana siwakalifishe hata kusimama, la, hapo hapo mlipo nyinyi kazi yenu kula tu. Faqarrabahu ilayhim qala ala taakulun, sasa mbona hamli? Wakaambia sisi hatuli, sisi ni malaika, chakula chetu ni tasbih, sisi ni watu, ni viumbe wengine kabisa. Lakini angalia hizi njia za kuwakirimu wageni, unazionaje wewe? Siri, kwa sababu wanasema adhaifu la yatlub walmudhifu la yasal, mgeni haombi na mwenyeji haulizi. Mwenyeji haulizi utakula nini, haulizi mwenyeji, wewe pika tu ugali, pika kama ndicho ulichokuwa nacho, hiyo pika. Wadhaifu la yatlub, na mgeni haombi. Umefika mgeni, umeweka mguu juu ya mguu juu ya meza, sasa lete chipsi, sasa lete kuku, biriani vipi? Hapa mgeni, we mgeni gani? Mgeni haombi. Kaa hapa tazama tu, utakacholetewa kula, unakipenda kula, hukiwezi kiache. Lakini utakuta sisi baadhi yao, umeingia nyumbani kwa watu, tadhani kwako, mbona hii juisi baridi sana, ilikuwaje? Yako wewe nyumba, mbona hamna sukari, ilikuwaje? Hata mumewe huyo mwanamke hamuulizi hivyo, we nani unakwenda pale? Kuwa na adabu za dhiafa. Kisha ukila chakula ushukuru, usiseme mkeo bwana mwambie tena akasome tena alifu kwa ujiti kwa kupika hajui. Hapana, shukuru. Akala taamakumul abrar wasallat alaikum malaikatul akhya wa dhakarakum Allahu fi man ind. Mungu ajalie chakula chenu kimeliona watu wema na malaika wema wamekutakieni dua. Mmekula hapa, malaika wamekuombeni dua tena wote. Sio kama yule aliyosema akala taamakum al-abrar wa sallat alaikum malaikatul akhyar illa Jibril, yani malaika wema wamekuombeni dua isipokuwa malaika Jibrili hajaomba dua. Kwa nini? Kwa sababu aliletewa chakula ambacho hajakipenda. Kwa hiyo anasema malaika wameomba dua isipokuwa Jibril hajaomba dua. Kauliza mwenye nyumba, kwa nini? Na Jibril ni dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Kwa sababu hujaleta chai, ndio maana Jibril hajaomba dua. Akaletewa chai, akasema alana daa Jibril, sasa Jibril kaomba dua. Hawa wageni kama hawa sio wema. Akasema fatalabna an yastadifuna faabau, wakakataa kutupa ugeni, kama ile sura kule Suratul Kahf, faabau an yudayifuhuma. Wapo watu kusata alqulub jufata alakbad. Anasema walipotunyima chakula hatuna jinsi tena, tukakaa kila mmoja anayoyoma kivyake kwa njaa. Kikatokea kitu kikubwa pale, mfalme wao akaumwa na akrab, nge, scorpion, na yule ana sumu anauma. Basi wakawa wanahangaika huku na kule, hawajui wafanye nini. Wakaona wale watu walikuja kutuomba chakula, hebu twende tukawafuate. Tizama sasa, mara nyingine unaambiwa ukigombana na mtu weka akiba. Maana yake unaweza kugombana na mtu kufa kutozikana, ikawa tena baadaye unamhitajia, huna uso wa kwenda tena kwake. Gombana naye kidogo tu. Ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid aduwaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Mtu mpenzi wako, lakini siku moja anaweza kuja akawa adui yako, na adui yako siku nyingine anaweza kubadilika akawa nani? Mpenzi wako. Mambo yote anayabadilisha Mwenyezi Mungu. Qul illahumma malikal mulki tuti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Kidogo kidogo mambo yako ufanye kwa mizani. Nasema khairul umuri awsatuha la takun rutban fatusar wala takun yabisan fatuksar. Usiwe majimaji watakukamua na usiwe mkavu watakuvunja. Wabtaghi baina dhalika sabila. Kwa flexible wote katika njia zote hizi unatakiwa awsatul umur. Khairul umuri awsatuha, mambo mazuri ni ya kati na kati. Hata katika dini utaona kuna watu mutashaddidin katika dini, kila kitu hao ni haramu, hata Bila hata kusikiliza watu wengine, kila kitu wengine. Basi inakuwa Mtume anasema ya hadha dinu yusrun wala yushadda illa ghalaba, hii dini ni nyepesi. Wama khuyira rasulu baina amraini illa ikhtara aisarahuma, na Mtume hakuambiwa chagua kati ya mawili hayo unataka lipi, yeye uchagua lepesi zaidi. Hii ndo manhaji ya sunna, sisi tuishi kama hivyo. Basi ukiteta na mtu, ukigombana naye, weka akiba, siku nyingine utamhitaji. Sasa ukija ukimhitaji na umemtukana, umemmaliza kila kitu, inakuwa huwezi tena, unabakia huko nje nje tu, lakini unataka kweli kufanya mambo ya sulhi kati yake, haiwezekani tena. Sasa wale wakamwambia, bwana, sisi tumekuja tuna haja na Waislamu, na wakaona hawa watu Waislamu ni watu makarimu kabisa. Sayyidina Yusuf katiwa jela miaka 7 bila tuhuma yoyote, miaka 7 tena kasingiziwa, lakini wana shida, wanaenda kwake, mfalme wetu kaota ng'ombe wanaliwa. Yusuf anaambia mtulieni, tazrauna 7 sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun yakulna ma qaddam. Basi fanyeni hivyo. Tena hakuambia nitoeni jela kwanza kama mna shida zenu, lakini hawa masahaba hawakufanya kama alivyofanya Yusuf, kwa sababu Yusuf ni karim ibn al-karim ibn al-karim. Sayyidina Sa'id al-Khudri anasema wakaja wakatuambia, hal minkum man yarqi, katika nyinyi yuko mtu anayeweza kutoa tiba? Kasema ana, mimi naweza kutoa tiba, lakini sikutibuni mpaka mtupe chakula. Akamwambia tayari, sanutikum kulla wahidin minkum shatan, kila mmoja katika nyinyi watu 30 tutampa mbuzi au kondoo. Usema tayari, mbuzi mzima tayari, shibe imeshafika. Wakenda wakaanza. Sa'id al-Khudri anasema faqara'tu alayhi surata al-Fatiha 7 marrat, nikamsomea suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin mara 7. Fashafahu Allah, alikuwa amezimia akanyanyuka, maradhi yakapotea. Akamwambia basi njoni, chakula kiko tayari. Wakapata chakula, mbuzi. Akamwambia mbuzi mtakula kwenu. Wale jamaa akamwambia mbuzi, jamani, msile chakula, tuleni. Lakini mbuzi tusile mpaka tumuulize Mtume, huenda ikawa ni haramu. Angalia sahaba waliokuwa wanapupa ya kutaka kujua, tusije tukala hivi hivi. Na Muislamu anatakiwa hivyo, awe na wasiwasi katika mambo asiyoyajua. Lakini sisi Waislamu leo, bwana lete we riba gani hii? Sio riba hii, picha ingi fanya tu hivyo bwana. Lakini sahaba kusema la taakulu hatta tasalu rasulallah, musileni mpaka tukamuulize Mtume, ni sawa tulivyofanya, sio tunakula haramu. Wakaja kwa Mtume akamuuliza Rasulullah, lilitokea hili, mwisho akatupa chakula hiki na mbuzi, je, tunaweza kula? Mtume akasema na mimi nigaieni sehemu yangu. Lakini akauliza swali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama adraka annaha ruqya, we Saidi, ulijuaje kama hii ni ruqya? Ulijuaje kama ni dawa? Ilikuwa kwaje? Akasema Rasulullah, shay'un ulqiya fi rawati, ni jambo tu lilitokea katika akili yangu na moyo wangu kwamba hii itakuwa dawa, basi mimi nikaifanya. Mtume akasema mashaallah, na mimi nipeni sehemu yangu, na mimi mbuzi mmoja nataka. Kwa maana kwamba Mtume aliwapa encouragement kwamba hii ni sahihi na Qur'ani kweli ni dawa. Kwa hiyo wale mashehe wanaofanyia watu ruqya ni sahihi kabisa, na hasa katika siku hizi ambazo maradhi ya majini yamezidi. Kila nyumba kuna wagonjwa wawili watatu na maradhi ya majini, na kila mmoja na mhesabu wake. Huyu jinnul ishqi, huyu jinnul mahabba, huyu jinnul mali, huyu jinn nani, kila mmoja jini wake ni mkali kuliko mwenzake, lakini wanasomewa Qur'ani na wanakimbia na maradhi mengine. Isipokuwa tu zipo sifa za mualijina wanavyotakiwa wawepo, wenyewe wanazijua, kwa sababu majini ni viumbe wanahadaa. Imam Malik aliwahi kuwatoa majini na kuwapiga majini na kufanya ruqya, na siku nyingine alikuwa haendi mwenyewe. Unasema siku moja alikuja bwana akamwambia Malik, mwanangu jini limemchagaza, anakuwa hata anaanguka, anapata shida, njoo nenda mtoe. Akamwambia mimi siji, lakini chukua kiatu changu. Kimwonyeshe kiatu changu jini, mwambie Malik anakuambia usipotoka hapa anakuja mwenyewe. Basi yule akachukua kiatu tu akaenda nacho, akamwambia yule mtoto wake, Ndio anasema na jini. Malik anakuambia unakiona hichi kiatu, usipotoka anakuja mwenyewe. Basi yule mtoto kapona, jini akakimbia. Malik akaishi mpaka kufa kwake, hajarudi. Alipokufa yule jini alirudi tena kwa yule mgonjwa. Baba akaenda kwa mwanafunzi wa Malik akamwambia, mwalimu wako amekufa, lakini sasa kakuacha wewe mwanafunzi, njoo kamtoe jini mwanangu. Mwanafunzi naye akatoa kiatu, akasema hichi kiatu mpe. Mwambie, nakwambia mwanafunzi wa Malik, kama hujatoka nakuja mwenyewe. Katumia cheo kile kile cha mwalimu. Baba kaenda na kiatu, akifika akamuonyesha jini, anaambia kiatu nakiona hichi cha mwanafunzi wa Malik, anasema usipotoka nakuja mwenyewe. Jini likasema mwambie nilitoka kwa sababu ya Malik, sitoki kwa mtu yote mwingine. Tayari kuna watu wengine hutaka kuvaa viatu vya walimu wao kwa lazima, ambapo haviwatoshi, vinakuwa vinawapwaya katika miguu yao, wakitembea wanakuwa wanachekesha. Jaribu manake kufuata kwa njia ambayo mwalimu alikuelekeza. Kaambia sitoki mie kwa mtu yote mwingine. Kama yeye anajitia kama ndo Malik, mwambie salamu zangu sitoki. Mualijina leo wapo wengi, kila mmoja anafanya ilaji, lakini ilaji inatakiwa iwe kwa ruqya shar'iyya, na hii ni ruqya na Bwana Mtume imethibiti kwamba kana idha shtaka, alikuwa Mtume akiumwa akiugua, basi anachukua mikono yake na raqa nafsahu binafsihi bimuawidhatain, raqa nafsahu bimuawidhatain, anachukua muawidhatain zile qul Allah, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, anajifanyia tiba kwa kupuliza katika viganja vyake. Na hii ilikuwa sunna ya mwendo wake mpaka maradhi yake ya kufa. Bibi Aisha mkewe mpenzi anasema hata siku ya kufa kwake alishindwa kuchukua viganja vyake, akawa anapaka katika mwili wake baada ya kusoma muawidhataini, nikawa namsomea mimi, alafu napangusia kwenye mikono yake kwa ajili ya kutabaruki. Basi Mtume alikuwa haachi hii ruqya. Kwa hiyo Qur'ani ni dawa, unaweza kumsomea mtu ili apone maradhi yake na akapona, na inafaa kusomewa kwa watu wagonjwa vile vile, na Mungu akiandika taufiki ya kupona utapoa kama dawa nyingine. Alaikum bishifaaini alquran wal asal, jilazimisheni ndugu zangu Waislamu kwa tiba aina mbili. Tiba ya kwanza ni Quran na tiba ya pili ni asali. Kisha itakuwa babil amana vizuri kuitaja muawidhataini ambayo ilikuwa ni kinga na dawa ya uchawi aliporogwa Bwana Mtume Muhammad. Kadhia ya kurogwa Mtume imekuwa kadhia kubwa ya jidal baina ya watu, na watu wengine wanachukua ni sababu ya kuonesha kwamba kuna udhaifu katika Uislamu au katika riwaya ya hadithi hii au daraja ya hadithi hii. Lakini kihakika hasa kurogwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kunathibitisha utume wake na wala hakuondoi ile sifa yake ya kuwa maasumi, na vile vile inaonyesha ni ikramu llahi ala nabii, na inaongeza nguvu katika umaasumu wa mtume. Ile kurogwa na kuja hizi muawidhataini kuwa ni kama dawa. Mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa alivyokuwa mwili ni kama mfano wa maradhi mengine yoyote yameingia, na uchawi unafanya vitu kama hivyo. Alkasal, unaona uvivu uvivu katika mwili wako, baadhi ya mambo huwezi kuyafanya. Na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anajiuliza. Mwisho akaja malaika wawili, mmoja kichwani kwake, mmoja miguuni mwake, akampa tiba. Akamwambia Aisha, laqad istaftani llah, Mwenyezi Mungu ameshaniletea fatwa katika mambo yalionisibu. Nini? Akamwambia rajulani, kuna watu wawili, ahaduhuma fi rasi wa thani fi rijli, mmoja kwa kichwani, mmoja kwa miguuni. Mmoja anamuuliza mwenzake, ma birrajul, huyu mtu ana nini? Akasema matbub, kuna mtu amemroga. Man tabahu, nani? Labid ibn al-Asam, yuko mmoja anaitwa Labid ibn al-Asam, Yahudi. Kamroga vipi? Bi mishtin wa mushata, nywele na kitana chake wanatumia, wamechukua nywele hiyo wamefungia, wametupa katika kisima, wamevivia, wanakupuliza katika vifundo, wakamroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanasema nini dawa yake? Wakampa muawidhatain, aya 11, kila aya moja ikisomwa nafunguka kifungo kimoja, na akapelekwa mahali ambapo marogo yametupwa, ilikuwa ni kisima. Kisima kile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kifukiwe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hii ni dawa kwa umma wa Kiislamu jamia. Leo ukiwa unaona kwamba kuna mambo ya uchawi na uganga na marogo, una haja ya kutafuta na uchawi mwingine ukazidisha, sababu leo katika matatizo makubwa ya umma, shirki na ushirikina mitaani. Shirki Ya ushirikina. Pita katika barabara zetu hizi utaona nazi zilizovunjwa, mayai, tena sehemu zile njia huku kuna njia panda wanasema, ukifika katikati utaona watu walivyovunja manazi yao. Nini kaambiwa huko na mganga, we ukitaka ufaulu kavunje nazi hii katika njia panda. Samaki anachukuliwa changu, watu wale wanamchukua wanamkafini, wanamfunga na kitambara kama maiti, na wengine wanamsalia arba takbirati, anaenda kuzikwa mwanakwerekwe katika kaburi la mtoto mchanga. Nini? Nataka mali. Wengine naambiwa mchukue mwanao mpoteze, mtoto anapotea. Mtoe mwanao kafara, anatolewa. Mtoe mtu wako wa karibu, anatolewa. Yote hayo eti apate mali, na tunamuuliza sijui kiasi gani amepata. Hakuna, hakuna kiasi gani mtu anapata isipokuwa shirki. Na Mwenyezi Mungu anasema man yushrik billah qad harrama Allahu alayhi aljanna, yeyote atakayemshirikisha Mungu ni haramu kuingia peponi, haramu. Leo maradhi makubwa ya ushirikina, kitu chochote mtu akili yake inampelekea, nikienda kwa mtu fulani mambo yangu yatakuwa sawa sawa, na kwa huyo mtu akienda anagombanishwa na watu wengine, fulani anakoroga, fulani anaroga, fulani hivi. Lakini aya kubwa za kuondosha marogo na uchawi, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizisoma na marogo na uchawi wote ukaondoka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.